Odi.
Karibu. Baba huyo.
Niambie mamangu.
Karibu.
Asante mama.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema mamangu.
Kachukue stuli ndani.
Ah, mimi hata dumu ile mama litanitosha.
Dumu langu sasa usinipasulie.
Hamna mama, mimi sina uzito. Dumu litanitosha hii. Haya sasa.
Sana za kwema.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hatuonani siku mbili tatu mwanangu.
Ah, kweli mama, mihangaiko.
Kweli.
Kwema mama yangu, lakini sio kwema sana.
Vipi tena?
Kiukweli mama, mimi kilichonileta hapa, tumegombana na mwenzangu.
Ndio mwanangu.
Sema tuna ugomvi wa siku nyingi ambao mimi nilikuwa sijakwambia.
Matatizo gani tena?
Ah, mwenzangu anatembea na tomboi. Ndio ugomvi wetu mkubwa tu, hakuna ugomvi mwingine.
Oh.
Alafu jana usiku tukawa tumegombana kuhusu hilo. Leo asubuhi kachukua mabegi yake na kuondoka. Nimembembeleza pale wala hakunisikia. Na tomboi mwenyewe mimi namjua.
No.
Sasa kama anatembea na tomboi mama, je, kwa wanaume wenzangu eh?
Aibu mwanangu. Tena aibu kweli kweli.
Kwa hiyo nimeona vyema nije nikwambie mama wangu, nikushirikishe hili jambo. Je, nifanyaje?
Lakini mwanangu, mradi umeona wewe mwenyewe. Sawa sawa. Nadhani wewe tangu zamani nilikuwa nakwambia yule mwanamke. Kwanza nimeshindwa hata ile jinsi ya kukunani, kukushauri. Nyote watoto wa siku hizi hamshauri. Mkishauriwa wewe sio mwanamke. Mama, mimi mambo kutafutia wanawake sipendi. Sijui nini nani. Ndio mimi sikutafutii. Tafuta mwanamke sahihi. Yule mwanamke alikuwa sio sahihi kwako. Umenielewa? Kwa sababu yule mwanamke alikuwa na matendo mabaya.
Mbona sijakuona kama wiki tatu vipi?
Da. Mwanangu wewe acha ndugu yangu, mimi nina majanga, yaani nina majanga kinoma. Yaani hapa yenyewe sielewi hata kidogo. Juzi kati hapo wenyewe nilikuwa na mama mtu, si unajua zile asubuhi nini, mazingira ya mtaani kwangu pale da. Unajua kuna muda mwingine nikifikiria yani mpaka yani da. Nipo kwenye corridor pale, si unapajua mtaani kwangu. Nipo kwenye corridor pale, mazingira yangu nitoe kitu nini, nimoke.
Napajua.
Tu mwanangu mama mtu katoka ile akawa design ananikamia kuhusu mazingira ya kutoa kitu, mazingira ya kuloli, mazingira ya kumoka nini mwanangu da. Yaani kiufupi alikuwa ananiletea pigo ambazo da kama dharau, si unajua, afu mtu ukishakuwa na rosto afu ile yani na jaziba, yani sijajua hata ilipotokea. Acha nianze kumshindilia magumi ya tumbo mwanangu mama mtu afu da. Ya chafu kama unavyojua mama mtu nini mjamzito ile pale mwanangu afu da.
Umempiga magumi ya tumbo? Sasa wewe uone ile na hali yake ana ujauzito unampigaje magumi ya tumbo sasa?
Nimempiga mwanangu. Da.
Yule sio demu, yule mama mtu umemweka ndani. Ana thamani ya mke wako, si ndio hivyo? Sasa unashindwa kucontrol hasira unampiga ngumi za tumbo. Alexei, ujauzito unaharibika. Inakuwa vipi?
Da. Kweli mwanangu ila ndo hivyo yani mwanangu yani da sijui ni shetani sijui ni nini yani mimi mwenyewe yani mpaka najuta yani mwanangu dakika hizi hapa.
Kama huyo sijui toboe, sijui toboe, mimi mara ngapi huwa nakutana naye, najua mimi ni rafiki yake tu wa kawaida.
Ah, mama, yani mama kweli usiolijua sawa sana usiku kabisa.
Kumbe unafikia kiwango hicho. Ah, mwanangu, kwa kweli huyo mwanamke huyo anakutafutia aibu. Tena aibu kubwa sana.
Yani ni aibu mama, yani sijajua yani mimi nifanye nini.
Ukizingatia na utamaduni wetu wa Kiafrika, hata kidini pia hairuhusu mambo haya. Mradi wewe mwenyewe umemuona, nashukuru. Sasa mwanamke sio mwanamke huyo. Anachokushauri ni hicho. Sasa wewe kweli mtoto wa kike ndio katembea na mwanamke mwenzio au mwanaume utembee na mwanamume mwenzako. Ufanye naye makazi mwanamke mwenzako au mwanaume mwenzako, hivi inakuwaje katika jamii?
Ah,
Au wewe watakutazamaje mitaani?
kweli mama, hilo mimi linanisumbua katika kichwa changu.
Jambo la aibu mwanangu.
Kweli mama, mimi sitokaidi maneno yako.
Eh? Na begi tena unahama?
Hapana mama, siwezi kuhama.
Kumbe
Si unajua mambo yangu mimi, lazima nitembee na begi.
kweli?
Hapana, mimi siwezi kuhama kwa sababu hata kodi yangu haijaisha.
Sawa mwanangu, lakini sasa naona begi kama kuna nguo nyingi. So tena uondoke tena hapa.
Hapana, siwezi kufanya hivyo, na kuhakikishia.
Ndio. Sasa mimi nilikuwa nakuomba utulize akili yako. So tena mradi mbegi huo mnamsikia huko mkoani. Kisa nini? Mwanamke amekutenda ndio unaondoka huko mnani sehemu za mbali.
Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi nipo na nitaendelea kukuwepo mama yangu.
Ndio.
Hawezi kunifanya mimi eti nikahama mji. Ingawa anafanya upumbavu wake.
Sawa sawa. Ndio.
Basi sawa, mimi mama, mimi naenda.
Mara hiyo mwanangu naondoka.
Mama, nawahi kazini hapa.
Alafu unanitia wasiwasi mwanangu kweli.
Hapana, hapana mama. Mimi nakuhakikishia basi jioni nitakuja kula ugali hapa.
Aya sawa.
Niwekee chakula.
Aya, na simu yako iwe on.
Hamna shida mama.
Nikikupigia uwe hewani. Na wewe kila wakati unanipigia.
Haya. Haya, nakupenda sana mama.
Aya asante.
Haya, kwa heri.
Aya sawa.
Haya.
Watoto wa siku hizi ni jamani. Mwanamke ukatembee na mwanamke mwenzio awe mume wako. Mwanaume tembee na mwanamume mwenzio awe mume wako. Hivi kwenye utamaduni wetu wa Kiafrika ipo kweli? Na dini zetu zote upande mbili, Kiislamu na Kristo, ipo kweli mambo hayo? Au wa Tanzania yetu ipo kweli hiyo? Kwa kweli masikitiko sana.
Vitu vingine unatumia akili. Si mbona tunakula weed, tunakula kush. Nigga, you place down communication, man. Down feeling. Lazima uweze kuzuia hisia zako. Sio wewe tu. Hata mimi sometime kwenye situation zangu nakutana na watu ambao wananipa hasira, natamani hata nimuue, nifanye chochote kile nimzuru, nifanye chochote kile kibaya. Lakini sometime tuna place down his feelings. Tunatuliza hisia zetu.
Yaani mwanangu design kama usiongee hivyo, ukiongea hivyo yani kama unaendelea kunichanganya kutokana da. Yaani najuta mwanangu, mimi najuta mwanangu, sio kwamba yani nimekusudia, mimi sijakusudia mwanangu. Da. Yaani acha.
Hapo umebugi. Umemwomba msamaha?
Nitapataje muda wa kumwomba msamaha ndugu yangu wakati jambo lile lilivyotokea mimi mwenyewe design kama nikawa nimepagawa kiukweli yani. Dakika za mwisho ile mama mtu wenyewe kapelekwa hospitali afu mwanao naishi yani kama ile ndege tunduni, si unajua zile mara huku mara huku afu yani da. Shindwa kuelewa mwanangu, si unajua zile. Da.
Na mimi mpenzi wangu akiniuzi sometime nachukua shuka na lala. Sometime bora uonekane mjinga tu.
Yaani mwanangu mimi mwenyewe sijategemea kabisa ndugu yangu. Kwani unadhani mimi napenda? Mimi sipendi mwanangu. Umeona yani katika mazingira yangu ya mishemishe na nini mwenyewe unajua. Kanibebea jeshi, ujue lile jeshi langu nilikuwa nalitegemea afu mwanangu si unajua katika michakato yangu kwamba muda wote ile buba mchizi naweza nikawatuta, si unajua zile afu pale ndo ile nilipokuwa nategemea yani nawaza. Sema nini hapo wenyewe? Hapa yenyewe nimekuja na mali nini hapa yenyewe? Kama itawezekana mwanangu nikinda hata vidusko mwenyewe nijue mazingira ya hospitali naishi vipi familia yangu.
Sikiliza. Mimi simu sijaipenda. Ila naweza nikampata mke wangu acheze game, sawa? Nitakupatia hiyo pesa.
Baridi mwanangu, mwenyewe nimefurahi kweli kusikia hivyo mwanangu. Da.
Poa.
Umefanya nini? Ah.
Pita. Ha, kumbe wewe kilichokuleta
Kwanza shikamoo mamangu.
Mimi mamako. Mamako si umemwacha kwenu kwa nyumbani kwenu?
Haina maana hiyo bi mkubwa kwamba kila mtu anayemwamkia mzazi kwamba awe mama yake alomzaa. Hapana bi mkubwa, sio kama hivyo mamangu.
Wewe hivi unanitafuta nini wewe mtoto?
Mimi hapa kilichonileta nimekuja kumcheki mwenzangu.
Eti mwenzangu. Mwenzako hivi nilikuozesha wewe? Mbako wewe mtoto, na unalo unalonitafuta. Naona unanitafuta la rohoni.
Bi mkubwa, yalopita yamepita, afu yale yenyewe yametokea tu kwa bahati mbaya kwamba hamna mtu alokuwa anajua kama litakuwa vile. Mimi mwenyewe sikujua, afu mimi mwenyewe sijategemea kwamba ni bahati mbaya tu, mistake tu imetokea mama yangu. Eh?
Kilichokutuma utoke huko utokako, unyanyue ngwala zako, utoke mpaka uje hadi hapa. Una mamlaka gani? Na umepata wapi hayo mamlaka ya kutoka utokako kuingia kwenye nyumba hii? Ni nani alokuruhusu?
Na mwanangu hapa najisikia homa balaa. Unajua nini? Jana kipindi unanipigia simu muda ule nilikuwa niko balaa yani.
Sasa pole sana.
Ah. Hivi umesikia taarifa zinazotapakaa mtaani?
Taarifa gani?
Za kuhusu Kidu.
Kidu kafanya?
Sikampiga mke wake.
Nalijua hilo.
Unalijua? Na mke kapoteza maisha.
Una uhakika na unachokisema?
Asa tangia leo mimi kakuletea masiara. Na hapa yuko hospitalini.
Mke wake Kidu kafariki?
Kafariki. Hata mimi nilikaa naye kajaribu kumshauri aache tabia ya kupiga piga mke wake.
Kidu nishaongea naye zaidi ya mara 1000. Shamwambia sana.
Hata mimi pia niliongea naye lakini hakunielewa. Na maskini mke wake alikuwa anampenda sana. Alimvumilia kila hali.
Unajua sometimes sisi tunavuta kushi, tunavuta bangi. Lakini sio sababu ya kufanya vitu vibaya kwenye jamii. Si majanga. Sasa hivi Kidu atakuwepo wapi?
Haijulikani na anatafutwa.
Sikiliza. Sisi ni magangster. Sisi ni watu ambao tuna roho ngumu kushinda hata watu ambao wanaishi katika hii jamii. Tunahitaji kuongea na Kidugalo atulize akili yake.
Uko sahihi, lakini kwa sasa tutampata wapi sasa?
Tutamtafuta.
Mkubwa, mbona bahati mbaya tu imetokea? Mimi sijakusudia. Mbona tulikuwa tunaishi tu fresh eh? Tulikuwa tunaishi fresh tu mimi na mama mzuri rafiki yangu eh? Kaja mara ile nimetoka huko kwenye mishe zangu nimeleta hichi, nimekuja na hichi, yani furaha shebele shebele muda wote.
Mwanangu umemtorosha. Kaacha mpaka shule. Ukaenda ukaishi naye mwenyewe huko mnavyojijua wenyewe mpaka amepeana mimba. Na bado vile vile ukampiga na mateke ili mradi tu umharibie maisha. Umempiga nusu ya kumuua. Leo hii eti nakuja kumwangalia mwenzangu. Mwenzako gani unakuja kumwangalia wewe? Wewe unalo unanitafuta. Tena unanitafuta. Na unanitafuta la rohoni wewe mtoto wewe.
Mama, yaani mimi hujajua mwanao nimekuja na nini? Yaani nimekuja, yaani ungeniruhusu basi hata nikae chini ili mradi tuyaongee. Mbona mambo madogo tu mamangu, mimi sijafanya kusudi. Afu yenyewe ana kiumbe changu yule bi mkubwa, yule ana jembe langu na jeshi langu bi mkubwa, umeona?
Naona sasa unataka kunipanda kichwani. So bure. Kiza nikwambie, mlango ulioingilia ndio unaotokea. Umenielewa vizuri? Naomba utoke.
Nataka tukae chini tuongee bi mkubwa.
Uongee na mimi. Nimekuambia mlango ulioingilia ndio utoke. Tena utoke kabla sijakuita polisi.
Sawa bwana bi mkubwa. Sema nini?
Hilo haliwezekani. Sikiliza nikwambie kitu. Mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Naomba uondoke. Na fujo zako naomba nyumbani kwangu sizitaki. Tena naomba utoke.
Sema sawa.
Poa tu, mimi naondoka, sema nini? Yaani kivyovyote vile yule mamtu wangu, yani yule mamtu wangu afu mwenyewe anaelewa ile ile. Yaani kuanzia leo mpaka kesho amilikiama yule mamtu wangu. Sema wewe unaleta mikazo, baridi bi mkubwa, unanielekeza habari za polisi sijui ni na nini. Poa bi mkubwa. Yeah.
Nimekuambia mlango uliongea ndio utoke. Tena utoke kabla sijakuita polisi.
Poa bi mkubwa.
Mwangalia kwanza kuharibiana siku tu. Watu tumekaa tumetulia na nafsi zetu bado tunaanza kuharibiana siku. Jamani, hata hivi vizazi vyetu sasa hivi tunabidi tuswali sana. Tuwaombee dua.
Wazo zuri.
Ni mara ngapi nakwambia kwamba mimi nakupenda lakini unashindwa kuelewa hisia zangu?
Naelewa muda kwa sasa hivi sio wakati wa kuongelea mambo hayo. Hebu kwanza tuache huu upepo kwanza upite. Na kivyangu mimi akili yangu haiko sawa, kichwa kinanigonga balaa. Tungeachana nayo kwanza hayo. Najua kuna mambo ambayo yameingiliana. Hata hivyo na mimi najisikia vibaya kama nilivyokuambia. Kwa endelea kuwa na subira.
Unajua hivi ninavyoongea inawezekana usiamini kile ninachokizungumza. Lakini huwezi amini, sometimes nashindwa hata kulala kwa sababu yako. I swear, believe to me, I love you.
Usiwe na wasiwasi.
Siwezi kuishi bila wewe. Siwezi. Unajua unaweza kuhisi kama masiara lakini nakosa usingizi kwa sababu yako. I swear.
Usijali. Kuhusu hilo usiwe na wasiwasi. Yaani kuwa na amani. Unajua tulianza urafiki muda. Tumejuana muda na mimi unanifahamu vizuri. Siwezi kwenda kokote na nishakuelewa. Acha kwanza haya ili lipite.
Sawa. Nitajaribu kupiga moyo konde na kuutuliza moyo wangu. It's okay.
Okay sawa. Ngoja nikachukue panado kwanza. Maana najisikia vibaya.
Be care.
Poa.
Kipenzi changu. Mtu mdogo huyu. Uniachana na mazingira gani haya mama? Ondoka na kiumbe changu. Kipi ulichokiacha sasa mama? Angalia maisha gani? Mimi naishi vipi mwanangu? Mimi nabaki nafanya nini? Maisha gani haya? Afu ndo ulikuwa mama mtu yani. Ndo ulikuwa kipenda roho. Sasa nakukumbuka sana mama. Nimekumisi sana wakati mmoja na udimishe nakutana na wewe mama mara hivi mara vile yani. Ukorofi ukorofi tu fulani. Ndio kila kitu kwangu mama. Nilikuwa naelewa wakati mmoja. Kirudimishe nini mama mtu unanienzi. Sometimes ile vitu kwa vita. Navipatia wapi mama? Eh. Nani kunipa vituko kama hivi? Angalia sasa ulichokiacha. Ondoka na mtoto, naye mwenye kuondoka. Nakuwa mgeni wa nani? Nakuwa mgeni wa nani mimi?
Bwana nipe habari bwana.
Ah, bwana. Bali mani. Samahani lakini naomba tusameheane.
Ndio. Ah, usijali kwa hiyo.
Sawa.
Ndio.
Hivi siku mbili tatu hizi hujamuona mke wangu kuja kuingiza nyimbo hapa au movie?
Da. Shemeji bwana, nakumbuka mara mwisho nimeona naye ni muda kidogo kama siku mbili tatu nyuma, ila sasa hivi hapa katikati hapa kusema kweli sijaonana naye. Kwani kuna tatizo?
Mwanangu wewe acha tu. Haya majumba haya unayoyaona yanaficha vitu vingi sana.
Ndio.
Mimi na ugomvi nayo muda mrefu, yani shemeji yako.
Da. Ndio.
Alafu ugomvi wenyewe yani ni mapenzi ya jinsia moja.
Mapenzi ya jinsia moja? Ah, aisee. Ah. Bwana hapo umechanganya ujue. Mapenzi ya jinsia moja.
Ndio.
Ah. Bwana hapo umenifumbua kitu. Kwa sababu gani ujue? Nakumbuka mara ya mwisho kabisa shemeji nilimuona na yule tomboy. Alafu historia za yule tomboy ninazozijua, yani jinsi alivyo kwa hapa mtaani ni mbovu sana.
Babu umeua babu, yani huyo.
Ndio mara ya mwisho nilimuona yule mwanamke. Alafu unaponiambia hizo habari, ah, aisee, unanichanganya.
Babu hapo ndo umeua kabisa babu yani.
Ndio.
Kwa sababu yani mimi na yule tomboy nilishai kuwafumania yani ndani kabisa kwa tomboy. Wanashikana shikana na nikamkataza yule tomboy.
Ah.
Lakini naona kwamba yani hajasikia mpaka sasa hivi, yani demu kachukua mabegi kaondoka.
Hata nyumbani tena hayupo.
Hayupo nyumbani.
Ah. Baba nikupe pole sana. Ah.
Lakini bwana mimi nashukuru. Au sio?
Bwana pamoja kaka. Kwa sababu sasa hapo ushanipa hiyo taarifa, wewe usiwaze.
Poa poa.
Namba yako ninayo.
Ndio.
Basi kama sehemu yote utakapomuona nitakujulisha.
Hamna noma mani.
Nitakupigia simu kaka.
Hamna noma mani.
Ila nakupa pole sana bwana.
Eh bwana poa poa.
Ah bwana, mapenzi haya yanatuua sana aisee.
Wewe acha tu babu. Haya bwana.
Hatari.
Ndio hivyo.
Da. Aisee, mapenzi haya yatatuua sana. Shemeji huyu. Ah.